Wapenzi watazamaji, ninakukaribisha katika kipindi hiki ambacho tunakwenda kuongea na Mzee Kasim Govola Mbingo ambaye yeye ni mhifadhi msaidizi mstaafu wa kituo cha makumbusho ya Dr. David Livingstone ambayo yako hapa Ujiji, Kigoma. Ninakuomba uandamane nasi ambako utakwenda kujifunza mambo mengi yanayohusu maisha mazima ya Dr. David Livingstone wakati akiishi hapa duniani na kabla hajafariki na kutangulia mbele ya haki.
Asili ya kuwa Ujiji, kwanza jina Ujiji ni jina la mtu alikuwa anaitwa Kajiji, ambaye alikuwa ni kiongozi katika mji huu wa Ujiji. Huyu Kajiji, mtu yeyote alikuwa anatoka sehemu za mbali na hapa Ujiji, labda kuna baadhi kama huko Mbuha nini, walikuwa wanasema kwamba tunakwenda kutafuta kazi ama riski katika mji wa kwa Kajiji, sio Ujiji. Lakini mteme chifu alikuwa hapa alikuwa anaitwa Kajiji. Kwa hiyo huyu Ujiji ni katika mabadiliko ya majina katika utawala mwingine uliofuatia, ndio ikawa ni Ujiji badala ya kwa Kajiji. Ni hakika Ujiji iwe na Waislamu wengi. Kwanza ukizingatia Waarabu ndio walianzisha dhehebu ama dini la Kiislamu. Kwa hiyo Waarabu ndio watangulia kufika hapa Ujiji. Mji kama wa Ujiji umekuja kujua dhehebu ingine ya Kikristo kwenye mwaka 1879, ndipo wamefika Wajerumani wakaanzisha dhehebu inaitwa Roman Catholic, kwa ufupi RC. Ndio maana mji huu wa Ujiji enzi hizo za nyuma, hata baada ya Wajerumani kufika, huu mji wa Ujiji ulikuwa hauna kitu kinachoitwa baa. Kama vile unavyokwenda kama vile mjini Kigoma, unakutana sawa kuna baa, kuna walevi. Hapana. Ukionekana kama umelewa, unaweza ukapigwa taa fimbo bakora kwa wakati ule.
Kwa wakati ule.
Labda kama ni wanywaji, kulikuwa na pombe zile za kienyeji wa kwenda kufichama huko machaka machakani huko pembeni na mji. Unakunywa pombe zako huku, utatoka huko moja kwa moja bila kupiga kelele, unaingia ndani ya nyumba yako. Kama mke wako amekutayarishia chakula, unakula huko huko kimya kimya, basi una lakini kupigia kelele yasema wewe hivi na hivi, hapana, unaweza kupigwa bakora, kwa sababu walikuwa ni wengi waumini wa dini ya Kiislamu. Hapana. Kiongozi alikuwa akiaminika ama akifahamika alikuwa ni Kajiji tu. Sasa wengine wakaja kuzua kusema kwamba kulikuwepo na mtu anaitwa Kagoe. Huyu Kagoe hayupo katika kimaandishi, maana mimi kitu ninachokwambia ni sahihi, sababu nafata ile familia ama majina ya watu waliokutana Bwana Livingstone enzi hizo, kwa sababu wengine ni wakuja tu. Hii Kagoe ni baadhi ya watu walikuwa natoka huko vijijini huko Mamanyovu wapi na sehemu zingine za Waha kuja kutafuta riski huku Ujiji ama kwa Kajiji. Sasa humu kwenye Waswahili ama Waislamu tuseme, huwa hawapendi kubeba mizigo mizito, ama kwenda shamba kulima. Kwa hiyo walikuwa wanatumia wale Waha kuja kuwalimia. Sasa wale Waha wanapotoka hapa mjini wamerudi kwao huko vijijini. Sasa wale wa ndugu zao wanakuwa na furaha kuja kumpokea yule ndugu yao ametoka safari, ili wamuulize habari za huko, ili na wao waende labda kutafuta chochote. Sasa kule kuwaha huwa kuna msemo kusema kwamba umetoka safari, wanasema tabaruka.
Tabaluka.
Pole na safari,
Maana yake nini?
pole na safari. Unaona bwana. Sasa anamuuliza vipi huko, yani anamuuliza gute hiyo hiyo haragendeka, yani anasema kwamba huko kunaendeka. Anamwambia huko haragoye, yani haragoye ni kusema kwamba ni pagumu,
Kama wanavyosema sasa hivi kwamba hali ngumu.
hali ngumu.
Okay.
Sasa watu kama bebelea kusema kwamba kumbe huko kuna mtu anaitwa Kagoye, kumbe ni mtu alikuwa anamwambia kusema kwamba huko haragoye, yani ni pagumu. Sasa akabebea kumbe, sasa kumbe kuna mtu mwingine alikuwa anaitwa Kagoye, lakini kumbe sivyo. Walikuwa naulizana hawa watu wa kutoka huko vijijini, anamwambia bwana, hiyo haragoye, yani huko ni pagumu. Sasa akabebea kwa kuna mtu anaitwa Kagoye, kumbe
Kwa sababu kila mtu anayotoka Ujiji anasema alagoye, alagoye.
haragoye, haragoye, yani pagumu. Sasa ndio akaja kuja kuzalisha jina kusema kwamba kuna mtu mwingine alikuwa anaitwa Kagoye, kumbe sivyo. Ilikuwa wanafuatia jina ya yule bwana alikuwa anamwambia huko ni pagumu, yani haragoye.
Ndio maana yake.
Ile ndio maana yake.
Lakini mtu aliyekuwepo hapa Kajiji.
Kajiji ndiye alikuwa chifu wa hapa, ndio jina lake anaitwa Kajiji.
Aha.
Maana ndio unakuta, maana wakati huo mji ama kijiji kilikuwa kinabatizwa kwa majina ya aina tatu: umaarufu wa mtu, ama mto maarufu, ama mlima maarufu. Miti hii iliyokuwepo hapa Ujiji ni kama miti ambayo ilikuwa kwenye mapori mengineyo tunayoona kwenye misitu mingine. Humu kulikuwa na mibanga, mininga na miti mingi, hata mikamba, yani wanasema kwamba mivule kwa Kiswahili, nayo ilikuwa inapatikana hapa, mishindwe, miti mingi ya asili ile ya original. Tunasema kwamba original ni ile miti ya asili asili, tofauti na hii inayopandwa hivi sasa. Kwa hiyo hii miti ilikuwa inapatikana katika maeneo haya ya Kigoma. Hasa kuna sehemu mimi mwenyewe nimeshuhudia kwenye mwaka 60, kuna sehemu moja inaitwa Kiganda, nimekutana kulikuwa na miti ya mininga mikubwa tu, mikubwa tu, ambayo inaweza kutoa hata mbao 60 ama 70. Lakini mpaka hivi sasa miti hiyo nikienda kuangalia hata ile ya kuchipua haipo tena, imesha kufa yote, kwa sababu sisi wenyewe ndio tunaharibu mazingira.
Imeshakufa yote.
Tunapanda mti, tunakata mti, hatupande mti. Naam, huyu Bwana David Livingstone yeye ni mzungu, amezaliwa huko Blantyre, Scotland tarehe 19 Machi mwaka 1813. Livingstone alikuwa katika mazingira magumu, lakini alibahatika akasoma, baadaye akawa ni dokta. Livingstone baada ya kusoma alijiunga ama alifanya mambo ya kujitolea ama kazi za kujitolea sehemu mbalimbali, sehemu za waganga, uganga pamoja na kwenye viwanda vya pamba huko Uingereza. Kwa hiyo baadaye Livingstone alijiunga kuja Afrika na mishonari alikuwa anakuja Afrika mwaka 1841, ambao wakati huo Livingstone alitembea huko Afrika Kusini. Huko alimkuta mzungu mmoja alikuwa ni mishonari anaitwa Robert Moffat, ambaye huyu Tayari yeye alikuwa ameshakuwa ni mlowezi wa huko Afrika ya Kusini. Mwaka 1843 Livingstone alioa mtoto wa Robert Moffat ambaye alikuwa anaitwa Mary Moffat. Alizaa naye watoto watatu, wanaume wawili na mtoto mmoja wa kike. Wengi, kuna vitabu vinginevyo vinasema kwamba alizaa watoto watano, lakini kitu nachofahamu ni watoto watatu, kwa sababu kule Afrika Kusini alikaa miaka 15. Livingstone alihama, alitoka Afrika Kusini kwenda huko Msumbiji katika kijiji kinachoitwa Chupanga, ambaye huko ndio alipapatwa na malaria mkeo na Livingstone Mary Moffat, baadaye akawa amefariki. Alikufa mke wake na Livingstone anaitwa Mary Moffat.
Huyu aliyekufa ni mke wake.
Alikufa mwaka 1852. Baadaye Livingstone akachukua watoto wake akarudisha Uingereza ili wakapate masomo. Livingstone hakuishia hapo, alirudi tena Afrika, akafanya safari yake mwaka 1859, ambao wakati huo alitembea Afrika ya Kati na kufika kwenye mto Zambezi, ambaye ndipo alipobatiza ule mto kuitwa Victoria Falls. Kwa hiyo wakati huo mzungu anapoona kitu ambaye ni cha ajabu kidogo ama cha kushangaza, kwa hiyo anakuwa anakibatiza jina kwa mheshimiwa kule kwao Ulaya,
Kwa Victoria Falls ambayo iliko Zambia.
Zambia, ambaye ni mpakani mwa Zambia na Zimbabwe. Huko Livingstone alitembea sehemu mbalimbali huko mpaka Angola, wapi na sehemu zinginezo za nchi za Kiafrika. Baadaye Livingstone alirudi Uingereza. Baada ya kumaliza safari yake ya pili, alivyokuwa katika chuo cha Cambridge cha Uingereza, Livingstone alitoa speech ama alitoa hotuba kwa wanachuo wa hicho cha Cambridge, na alisema kwamba, alizungumza hivi, asema, najua katika miaka michache naweza kukatikia katika nchi iko tayari kufunguliwa, na ninaomba sirudi kufungwa tena. Narudi Afrika kufungua milango za kibiashara na kufungua njia za Ukristo, mzifate njia hizo kuziendeleza. Akasema kwamba kazi kwenu. Haya maneno Livingstone alikuwa anazungumza katika chuo cha Cambridge kilichoko huko Uingereza. Kwa ufupi, kama jinsi ilivyoandikwa, wao waliandika hivi kwa Kiingereza.
Karibu.
Waliandika hivi: David Livingstone is very much remembered as the early explorers who opened the path to Africa for commerce and Christianity. This they started from his own column he made at Cambridge when he said, I quote him, I know that in a few years I shall be cut off in that country which is now open. Do not let it shut again. I go back to Africa to try to make an open path for commerce and Christianity. Carry out the work which I have begun. I leave it to you. The end of quoting his words. Sasa safari yake ya tatu ambayo ndio ya mwisho ilikuwa mwaka 1866, ambayo safari yake anza huko Mikindani, maana alifikia Zanzibar, akatoka Zanzibar akaingia kwenye jahazi mpaka sehemu moja inaitwa Mikindani huko Mtwara, kusini mwa Tanzania, ambayo safari yake hiyo ilianzia mwanzoni mwa mto wa Ruvuma akaenda nao mpaka kwenye ziwa Nyasa. Huko Malawi Livingstone alitembea sana sehemu mbalimbali akiangalia mazingira ya huko Zimbabwe na Malawi, na baadaye alivuka tena upande wa Tanzania huku Mbeya. Ukienda kama Mbeya wanakuambia milima ya Livingstone. Kwa hiyo aliendelea huko Zambia, akafika kwenye ziwa Bangweulu na baadaye akafika kwenye ziwa Mweru. Hili ziwa Mweru liko mpakani mwa Zambia na Kongo. Livingstone hakuishia hapo, aliendelea kwenda sehemu moja inaitwa Umanyema, Kongo, ambaye huko aliwakuta Waarabu walikuwa wanaendesha biashara ya utumwa. Alipatwa na homa akajitibu akapona, akafanya safari yake ya kuja Ujiji. Njiani alipatwa na homa akapumzika hapa chini ya mti wa mwembe kiasi ya miezi 4. Baada ya kupata nafuu, Livingstone aliondoka hapa Ujiji akaelekea huko Burundi mpaka Uvira, baadaye akarudi tena hapa Ujiji. Livingstone alivyokuwa akirudi hapa Ujiji, alikuwa anakutana baadhi ya vifaa vimeibiwa kama vile chakula, dawa, nguo na mahitaji mengineyo.
Waliokuwa wanaiba ni watu gani?
Alikuwa wanasema kwamba kulikuwa na Mwarabu mmoja alikuwa anaitwa Sharifu, ndiye alikuwa anamuibia vitu kama hivyo, anampiga vita kwa sababu yeye inasemekana kwamba alikuwa anasofisha ile biashara yao. Sasa kuanzia mwaka 1866 mpaka 1869 kulikuwa hakuna habari yoyote ya kuhusu Livingstone huko Ulaya. Wakawa wanahisi kusema kwamba Livingstone alikufa. Kulikuwa na gazeti moja ilikuwa inaitwa New York Herald, likawa limemtoa ripota Henry Morton Stanley aje Afrika Mashariki kumtafuta Livingstone akiwa hai ama amekufa, apeleke ripoti sahihi. Stanley alipowasili Zanzibar, alijaribu kuuliza wenyeji wa Zanzibar kuwa namtafuta mzungu mmoja anaitwa Livingstone. Wakamwambia kusema kwamba mzungu huyo hayuko hapa, nendeni huko bara mkajaribu kumuulizia kama unaweza ukampata. Stanley aliingia ndani ya jahazi mpaka Bagamoyo. Sasa alipofika pale Bagamoyo, alijaribu kuuliza wenyeji kuwa anamtafuta mzungu anaitwa Livingstone. Sasa wakati huo kuna baadhi ya watumwa walikuwa wametoka Ujiji kwenda Bagamoyo, walikuwa wamefika tayari Bagamoyo, ndio wale wakamwambia kusema kwamba kuna mzungu tumemwacha kwenye kijiji kanaitwa Ujiji huko kwenye ziwa Tanganyika, yani Uruzi. Sasa Stanley kitu alichofanya ilikuwa ni Tanganyika tu, ilikuwa ni Tanganyika tayari, ilikuwa imeshakuwa Tanganyika, wanaitwa Tanganyika, ziwa Tanganyika, Tanganyika.
Na wakati huo ziwa Tanganyika lilikuwa linaitwaje? Ziwa hilo.
Unaona baba,
Kwenye kinani walikuwa wanahitaje kwenye Kiha?
Kiha ilikuwa inaitwa Uruzi.
Uluzi.
Uruzi kwa sababu maziwa yalikuwa yanaitwa majina kutokana na lugha za wenyeji wa sehemu hiyo husika. Hapa Ujiji ama Kigoma, mkoa wa Kigoma, Waha, tulikuwa tunasema Uruzi. Na ukienda kama kule kwa Fipa, Mfipa anaweza kukwambia kusema kwamba napita Kuliliemba na kwenda wapi? Ziwani. Na ukienda huko Burundi ilikuwa inaitwa Kiyaga. Kiyaga ni ziwa ama bahari, ama kwa Kiswahili kifupi maji mengi. Stanley aliandamana na msafara wa watu 10 beba mahitaji tele, akifuata njia ya kutumia watumwa na Waarabu. Siku moja Stanley alipokuwa huko njiani, alikutana baadhi ya Waarabu mtoka Ujiji kwenda Bagamoyo, akauliza kama muona mzungu. Wakamjibu kusema kwamba baada ya siku 8 zilizopita kuna mzungu nimemwacha chini ya mti wa mwembe uliopo karibu na ziwa Tanganyika. Siku moja Livingstone alikuwa amepumzika hapa chini ya mti wa mwembe, wakati wa matatizo ya chakula, alikuwa anaumwa homa, anasubiri kifo kimkumbe. Miongoni mwa watumishi wake alifika kwenye doria, walimwona mzungu anakuja na bendera ya Marekani na msafara watu 10 beba mahitaji tele. Akaja mbio huku akipiga sauti kubwa akisema kwamba Mwingereza anakuja, Mwingereza anakuja, mzungu anakuja. Livingstone aliona mshangao mkubwa na moyo wake kuwa na shauku, akasimama hapa chini ya mti wa mwembe amuone ni nani anayekuja. Stanley aliwasili hapa tarehe 10 Novemba mwaka 1871, akamsalimu sawa kwamba Dr. David Livingstone, I presume. Maana yake akasema nahisi kuwa wewe ndio Livingstone. Alimkutana amesha zeeheka, amesha kuwa na umvi tele na ndevu nyingi. Katika mazungumzo yake Stanley alikuwa anajaribu kumshawishi Livingstone warudi Ulaya. Livingstone akakataa, akasema kwamba mradi umepata mahitaji, nitaendelea kuvumbua nchi bado hazijavumbuliwa. Kabla ya kuondoka hapa Ujiji, Livingstone na Stanley waliondoka hapa Ujiji kuelekea kaskazini. Walifika huko Bujumbura mpaka Karundu, baadaye wakarudi tena hapa Ujiji. Desemba mwishoni, baada ya Christmas, waliondoka hapa Ujiji kuelekea Tabora. Waliwasili Tabora tarehe 18 Februari mwaka 1872. Wakawasili sehemu inaitwa Tabora Kwihara. Pale walikaa wanapumzika. Tarehe 14 Machi mwaka 1872 Livingstone waliagana Livingstone na Stanley. Stanley akaelekea pwani kupeleka habari Ulaya kama amemuona. Baada ya Stanley kufika pwani ama Bagamoyo, alinunua baadhi ya vifaa akavituma kuja kwa Livingstone Tabora huku Kwihara. Mwezi wa 8 mwaka 1872 Livingstone aliondoka Tabora Kwihara kuelekea kusini. Alivyofika kwa Chitambo Zambia, alipatwa na ugonjwa malaria, hatimaye akawa amefariki. Alikufa tarehe 1 Mei mwaka 1873. Watumishi wake waaminifu Chuma, Susi, Jacob na Mangwana walimfanyia operation, wakatoa moyo na utumbo, wakaweka ndani ya sanduku la chuma, ukazikwa Chitambo Zambia. Waliuzika chini ya mti unaitwa Mvule, yani Wanyanza wanasema kwamba mpundu. Maana katika kutoa historia yangu hii, nilipokuwa nikielezea watoto wa secondary school waliniomba kusema kwamba niwapandie huyo mti ili niwe nazungumzia na waonyesha mti wenyewe waliozika kwenye utumbo wa Livingstone ni mti wa aina fulani. Kweli kama mimi mnavyonijua ama unavyoniona, nichukua juhudi hizo nikatafuta mti huyo wa asili unaitwa mvule, nikaupanda kama vile unauona pale. Yule mti ni mti wenye thamani kubwa serikalini, hata ukiwa kwenye ploti yako ama nyumbani kwako huwezi ukaukata bila kuwa na kibali cha serikali. Sasa baada ya kufanya hayo yote wale watumishi wake wakina Chuma na Susi waliufunga ule mwili wake nguo nyingi na kubeba maili 1500 kufika Bagamoyo, ambao wakati huo wamishonari walikuwa wamesha kufika, wakaupokea na kufanya mpango wa kusafirisha kwenda Zanzibar, wakaupakia ndani ya meli kwenda Uingereza. Na wakati huo meli, mwili wa Livingstone ulipita huko Afrika ya Kusini, ambayo iliwasili huko Uingereza tarehe 15 Aprili mwaka 1874.
Mzee, nimekukubali.
Naam.
Mambo yamo kichwani.
Naam.
Kwa kweli wanasema uzee dawa.
Mzee ni kutu, ujana moshi.
Uzee?
Ni kutu, ujana ni moshi.
Uzee ni kutu, ujana ni moshi.
Naam.
Wapenzi watazamaji, ninakushukuru kwa kipindi chote hiki ambacho umekuwa ukisikiliza maongezi kati yangu na Mzee Kassim Govola Mbingo, ambaye yeye huyu amekuwa mhifadhi msaidizi katika kituo hiki cha Dr. David Livingstone ambako ni makumbusho. Kipindi bado kinaendelea. Hii ni sehemu ya kwanza na sehemu nyingine zitafuata.
Endelea kuangalia Travel and Tourism Africa ambako utaweza kupata mambo mengi zaidi yanayohusiana na makumbusho ya Dr. David Livingstone. Ni mimi mtayarishaji wako Josephat Kagirwa.